Kwa majina anaitwa Lightness John, ni Madam Social na mtangazaji wa Eloni Talents Club. Leo hii siko peke yangu, nipo na mwenzangu hapa.
Kwa majina naitwa Eliud Emmanuel, ni Mr. Social na mtangazaji wa Eloni Talent Club.
Leo hii tuko na mada nzuri pendwa kukufurahisha ndugu mtazamaji. Tupo na mada ya utandawazi. Hivi nini maana ya utandawazi?
Utandawazi ni globalization kwa
Okay, leo hii tutaenda kujua nini maana ya utandawazi, tutajua faida za utandawazi pamoja na hasara zake. Twende. Leo kwenye kipindi chetu tutakuwa na wanafunzi wenzetu tutakaojadiliana kuhusu utandawazi, lakini pia tumebahatika kuwa na head prefect ambaye ni kaka mkuu, naye pia anaweza akatuambia nini maana ya utandawazi. Kaka mkuu, nini maana ya utandawazi?
Utandawazi ni namna ya dunia ilivyorahisishwa na kuwa kama kijiji, kwa maana ya kwamba kumekuwa na utegemezi wa mataifa mbalimbali katika masuala ya kisiasa, kiuchumi, kijamii na hata pia kiutamaduni.
Unafikiri kuna umuhimu wowote wa utandawazi?
Utandawazi una umuhimu mkubwa sana katika maendeleo ya nchi. Utandawazi unaweza kusaidia upatikanaji wa huduma kutoka mataifa mbalimbali. Kwa mfano, unaweza kuagiza bidhaa kutoka nchi za nje kuja nchini Tanzania. Kwa mfano, kuagiza mizigo kutoka China kuja Tanzania inawezekana kupitia utandawazi. Lakini pia utandawazi huo huo umerahisisha katika shughuli za kujifunza. Leo hii watu wanatumia kompyuta, laptop na vifaa vingine ambavyo ni vya kiutandawazi katika kujifunza. Ukienda mbali zaidi, utandawazi umeongeza au umeleta hamasa kubwa katika maendeleo ya nchi.
Unafikiri utandawazi unaweza ukampatia mtu ajira?
Ndiyo, utandawazi unaweza kumpatia mtu ajira kwa sababu kupitia teknolojia watu wamekuwa wabunifu, wanaweza kujitengenezea kazi ambazo wanaweza kujiingizia kipato wenyewe. Kwa mfano, leo hii mtu anaweza kutengeneza online TV akajitengenezea kipato. Lakini pia tunaona wasanii mbalimbali wanatengeneza content zao zote hizo wanaweka katika mitandao ya kijamii, mwisho wa siku wanajipatia kipato.
Waitwa nani?
Na naitwa John Jasper, ni mwanafunzi.